Tuna kazi ya usafi. Tunataka mkoa wetu wa Arusha uwe miongoni mwa mikoa misafi, na kwa sababu tunataka tuwe wasafi, lazima kila mmoja awe msafi kwenye eneo lake. Usafi ni tabia. Ningewaomba wananchi wa mkoa wa Arusha tuhakikishe kwamba tunaendelea kuwa wasafi. Nimeongozana na mtendaji mkuu rasi wetu, niko na mkuu wetu wa wilaya ya mjini, tuko na mstahiki meya. Mnafahamu ya kwamba tunao mpango wa kuboresha soko, lakini wakati tunaongelea kuboresha, lazima tulilonalo liwe katika mazingira mazuri. Nimeambiwa kuna changamoto ya shimo ambalo maji hayatembei. Nimeambiwa bati lenyewe linavuja. Kwa hata kama tunajenga soko haliwezi kukamilika leo, litachukua muda, kwa lazima paboreshwe. Maelekezo yangu kwa mkuu wa wilaya na meya wake, leo waanze kazi. Watafanyaje sijui, lakini maji yapatikane, yapatiwe njia ya kutoka,
Hiyo ndio neno, hiyo ndio wenyewe. Sasa tukuongezee makofi hapo.
na panapovuja watafute mbinu ya kuziba. Jambo la tano, kesho Mungu akitujalia tutakuwa na ugeni mkubwa kwenye mkoa wetu. Asubuhi watu wanapiga kura. Baada ya kupiga kura, tutaongozana na wananchi wa mkoa wa Arusha kwenda kumpokea Daktari Samia Suluhu Hassan. Anakuja kwenye mkoa wetu. Ratiba yake ni ndefu na tutakuwa naye kwenye mkoa wetu. Ujio wake kwetu ni biashara. Watu wanatengeza nini? Pesa. Na hata hii biashara ya nyanya, msifikiri wanakula nyanya maskini. Hata matajiri wanakula nini? Na bahati nzuri sijawahi kusikia mgonjwa ameambiwa usile nyanya na karoti. Kwa hiyo hata wagonjwa wanakula nini? Kwetu ni biashara. Kwa naomba wananchi tujiandae kumpokea kiongozi wetu, kwa kuwa kuja kwake tarehe 28 ana tukio. Tarehe 29 na 30 rais wetu ataongoza marais wa 8 wa Afrika Mashariki ambao nao watakuwepo wapi? Hapa Arusha. Tarehe 1 Daktari Samia atakuwa na mkutano na wananchi wa Ngorongoro. Wapi? Hapa Arusha. Kwa hiyo tunaye sana rais wetu katika mkoa wetu. Niwaombe kokote kule mliko tufanye biashara, lakini pia tulinde amani yetu.
Mitaa inaamua.